Mimi naitwa Henry Eric Staila, mhandisi kutoka Wakala wa Majengo Tanzania. Tupo hapa katika viwanja vya Dr. John Malecela kwa ajili ya kushiriki maonyesho ya 32 ya Nane Nane, maonyesho ya wakulima. Wakala wa Majengo Tanzania TBA tupo hapa pia tunaonyesha shughuli mbalimbali ambazo Wakala wa Majengo Tanzania TBA anazifanya. Tunamkaribisha Mtanzania yoyote aweze kufika katika banda letu, aweze kujionea miradi mbalimbali ambayo tunaitekeleza Wakala wa Majengo Tanzania. Akifika katika banda letu atapata kuona miradi mbalimbali ambayo tunaitekeleza. Tuna mradi wa PPRA ambao tayari ushakamilika na jengo lishaanza kutumika. Lakini kwa sababu maonyesho haya yanahusu masuala ya kilimo, ukija ndani ya banda letu utapata kufahamu kuhusiana na mradi wa Wizara ya Kilimo ambako TBA amehusika kama consultant, amefanya usanifu na amesimamia jengo mpaka hivi sasa limekamilika. Lakini pia tuna jengo la taasisi ya utafiti wa masuala ya kilimo, Tanzania Agricultural Research Institute TARI, ambako TBA pia amehusika kama msanifu. Lakini pia tuna jengo la Wizara ya Mifugo na Uvuvi ambako TBA amehusika kwa ajili ya masuala ya usanifu na kulisimamia. Lakini katika kufanya shughuli zetu za miradi kama Wakala Majengo Tanzania tunazingatia ubora kwa kiwango cha juu sana. Na katika kufanya hilo sisi wenyewe tunazalisha material mbalimbali ambayo yanatumika katika shughuli za ujenzi. Tuna batch plant ambayo ipo hapa hapa Dodoma katika eneo la Nzuguni. Batch plant hiyo inatumika kwa ajili ya kuchakata zege, kuzalisha zege ambao tunalitumia katika shughuli zetu za ujenzi. Lakini pia tunazalisha matofali ya size mbalimbali, pavements blocks za size mbalimbali ambazo tunazitumia katika ujenzi wetu. Kwa hiyo masuala ya ubora tunayazingatia kwa kiasi kikubwa, kwanza kuanzia kwenye usanifu, lakini material ambayo tunatumia tunazalisha sisi wenyewe kuhakikisha kwamba tunapata ubora. Tukienda katika shughuli za ujenzi tunafanya usimamizi wa karibu, tunahakikisha kwamba material ambayo yanatumika na ubora, kwa sababu tunapeleka maabara. Lakini kama tunamsimamia mkandarasi tunahakikisha kwamba anafuata taratibu zote za ujenzi kwa kuhakikisha kwamba viwango ambavyo vinatakikana vinafuatwa, ili basi tuweze kupata majengo ambayo yana ubora, lakini pia hata ile thamani ya pesa inakuwepo katika majengo ambako TBA anahusika. Asante, tunamkaribisha Mtanzania yoyote aweze kufika katika viwanja vya Dr. John Malecela hapa Nane Nane jijini Dodoma, aweze kujionea shughuli mbalimbali, miradi mbalimbali ambayo Wakala wa Majengo Tanzania TBA anaitekeleza sehemu mbalimbali Tanzania kote ikiwemo ndani ya mkoa wa Dodoma.